Kuna ile finance bill walipewa pesa wakapitisha.
Ndio.
Na kuna housing levy pia ilipitishwa na ilikuwa pia inaumiza mwananchi. Na miswada mingi bungeni, rais amesema ya kwamba ili ipitishwe lazima kiranja wa wengi ama majority leader aendee pesa pale kwa ofisi yake ili aweze kuwaonga ama kuwapa hongo wale wabunge ili wapige ile miswada ipite bungeni. Na kuna huu mswada pia wa anti-money laundry. Rais alisema ile bima, ule mswada ulitumia milioni 10. Alikuwa anauliza wale wabunge kwa ule mkutano, "Mlipokea zile fedha?" Hiyo ni kuonyesha ya kwamba anajua zile fedha zimetoka wapi na anajua ni nani alipeana. Na kidogo mimi nikiangalia rais wetu ni kama amechoka sana kuitishwa pesa sasa. Ni kama kidogo amekuwa akifinywa sana na kuombwa pesa ili miswada ipitishwe Bungeni.
bungeni.
Na hawa wabunge, hivyo sivyo mambo yanavyotakiwa kufanywa. Kama kuna chochote ambacho wanakifanya bungeni na wamepata mtu yeyote ana ufisadi, anapaswa kuhukumiwa na kupelekwa jela, kuchunguzwa, kupelekwa mahakamani. Na maspika wa mbunge zetu pia wamelala. Juzi rais alipouwasha moto kidogo akaupeleka mahakamani na kukashifu mahakama. Rais wa mahakama Martha Koome alisimama kidete na akasema ya kwamba kila mtu afanye kazi yake. Ninaposema maspika wetu wamelala na hawafanyi ile kazi ambayo walitumwa kuifanya, ni kila mara mimi nashindwa, naona, nashindwa kuona spika wa bunge letu Moses Wetangula, Moses Masika Wetangula anatembea kwa hizi empowerment program, mara kwingine unamuona akipiga siasa. Hivyo sivyo spika anavyotakiwa kufanya.
Ndio hivi jana katika gazeti lilikuwa limeandikwa hawa maspika wawili ni kwamba ndio the worst speakers in Kenya.
Na jana Naam, ni wabaya zaidi.
Sijui unaonelea vipi?
Nakubaliana ni wabaya zaidi kwa sababu rais juzi alisema ya kwamba bunge imekuwa ikibadilishana fedha za kiufisadi ili wapitishe miswada. Na sijaona spika wetu Moses Wetangula. Unajua kuna ule uhuru wa bunge. Sijaona akisimama kidete kama msimamizi wa bunge kutetea bunge lake. Hajazungumza. Ukienda seneti, Amason Kingi yule pia hajazungumza kutetea seneti. Hii ni kuonyesha ya kwamba wale maspika ni kama kidogo hawaelewi kazi yao na ni kama kidogo kazi imewashinda ama kidogo ni kama wamechanganyikiwa. Na ndio maana sasa hivi tunapozungumza, wabunge na maseneta wote wako tayari kuwatimua wale maspika kwa sababu lazima uhuru wa bunge utetewe na lazima uhuru wa seneti pia utetewe. Kwa hivyo wale maspika hawafanyi ile kazi ambayo walitumwa kuifanya. Ndio maana tunasema katika historia yetu wameingia katika historia ya wale maspika ambao ni wabaya zaidi nchini.